Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi.
Yes, hello.
Ah, yes, hello.
Habari Medi?
Ah, salama kabisa, sijui wewe.
Kwema tu.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Karibu.
Samani.
Ah, bila samahani Diva.
Unaweza kuwa na nafasi leo?
Ah, bila shaka nitajitahidi.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo kama hutojali.
Ah, itakuwa ni wapi?
Ningependelea sana ingekuwa nyumbani.
Okay, sawa
Haya, nitashukuru sana.
Asante sana, usijali.
Bye bye.
Okay.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wewe baba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Wewe baba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Wewe baba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Wewe baba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze.
Diva. Diva mami. Diva.
Yes,
Vipi mwanangu? Kwani kuna shida gani?
hamna shida yoyote. Vipi?
Safi, au uko sawa?
Nipo sawa.
Oh, baba.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, umeamka salama?
Umeamkaje baba?
Anamshukuru Mungu nimeamka salama.
Na umeamka vyema sio?
E, nimeamka vyema.
Sawa baba, umewahi, umepitia vitabu vyako?
E, nilikuwa naangalia vitabu vyangu baba.
Haya baba.
Haya, asante sana.
Oh, baba.
Naam mwanangu.
Vipi?
Mwanangu, mbona unachelewa chelewa sana kuamka?
Ni kweli baba, kuna vitu kidogo nilikuwa navipitia kwenye vitabu vyangu. Maana sasa hivi baba nimeambiwa nasoma sana usiku. Yeah. Kwa hiyo sio kama nalala na kuaga wakati fulani napitia pitia vile vitabu.
Angalia unaweza kuwa labda mambo ya kubetibeti na nini ndio yanakuchelewesha kuamka mwanangu.
Hapana baba, mimi nadhani unanifahamu vizuri. Mimi sio mtu wa hivyo vitu baba. Yaani mara nyingi ukinikuta niko chumbani kwangu basi nakuaga tu najisomea.
Sawa sawa.
Baba, kuna jambo nimekaa na nimewaza. Baba, mimi sio mtu wa kukutegemea wewe siku zote. Na hili jambo limekuwa linaniumiza sana akili yangu. Lakini nimetafakari kwa kina sana. Nikaona bado siko katika njia sahihi. Kama jukumu lake baba amelifanya, nisiwe mtu wa kuendelea kumtegemea. Baba amenisomesha kwa shida na nimefanikiwa kupata elimu ya kutosha. Lakini sasa bado nipo nyumbani. Hichi kitu kinaniumiza sana baba yangu.
Unafahamu mwanangu, mali hii iliyopo yote hii ni mali yako. Majumba, gari na balaa zote, yote ni mali yako.
Baba, mimi nafahamu, lakini na mimi pia unahitaji kunitegemea baba yangu. Kwa hiyo lazima nihangaike kutafuta kazi kwa ajili ya kukusaidia na wewe pia baba. Sawa, mali unazo, mali ziko nyingi, lakini kuna umuhimu wa ile elimu ulionisomesha na mimi nipate fedha kwa ajili ya kukusaidia babangu na majukumu mengine. Sio kila kitu nikusaidie wewe. Umeelewa baba?
Habari yako Rani? Vipi, mbona washtuka? Upo sawa?
Samahani, sikujua kama uko hapa.
Shika kwanza. Naomba endelee na majukumu yako.
Ndiyo bosi.
Hivi hilo jina bosi, mbona kila siku umelikariri sana? Umelipenda?
Namaanisha Mr. Kweka.
Samahani tena.
Nayahisi mapenzi,
Hivi mwanangu, mbona simuoni kama hivi?
moyo nataka hofu. Nayahisi mapenzi,
Namuona anabadilika kabisa.
moyo nataka kupenda.
Hivi kitu gani kinachombadilisha?
Nayahisi
Acha nianze kumfuatilia.
moyo nataka kupenda ila
Maana amebadilika sana.
Baba ni niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze, nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. We Baba niwe, teketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze.
Diva. Diva. Diva.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Mbona nakuita yani haupo kabisa na mimi?
Hamna, kawaida tu.
Kuna kitu unachonificha? Unaumwa?
Hamna kitu.
Kweli? Yaani naona umebadilika kabisa. Yaani sio yule niliokuzoea. Sikuelewi kabisa mwanangu. Au unaumwa?
Sio.
Kama una changamoto yoyote, niambie, mimi mama yako naweza nikakusaidia nikakutatulia shida yako. Maana umebadilika sana. Serious?
Umeelewa baba?
Sawa.
Yani inapendeza zaidi kwamba na mimi niendelee kuomba kazi, kuhangaika ili nipate kazi, ili nikusaidie majukumu mengine baba.
Hauna kijana wote katika rafiki zako anaweza kukufanyia connection? Kwa sababu jukumu langu mimi ni kukusomesha tayari. Kwa masuala ya kazi sio mimi tena.
Ni kweli baba. Najua jukumu lako limeshakwisha. Kwenye swala la kazi hilo mimi niangalie namna gani ya kuhangaika. Kwa hiyo hamna shida baba.
Sawa.
Nitajitahidi, nitalipigania. Ila usije ukawaza vibaya na usinifikirie vibaya. Nimetafakari tu kwa kina, ninayo haki ya kwamba na mimi nikafanya kazi kwa ajili ya kumsaidia baba kwa yale majukumu ambayo hayana ulazima ya kuhangaika katika fedha zake. Baba,
Naam mwanangu.
ngoja basi sasa nifanye swala la kuwatafuta wale marafiki zangu ambao nimesoma nao chuo ili tuangalie namna gani nitapata connection ya mimi kupata kazi.
Sawa mwanangu.
Umeelewa baba?
Nimekuelewa mwanangu.
Acha nipambane.
Sawa.
Najua baba mali unazo, lakini itatufaa baadaye, mimi pia na dada yangu na wajomba zangu na mashangazi zangu. Kwa namna yoyote tutaangalia namna gani ya kufanya tuwasaidie wao pia ambao wamefeli kwa namna fulani.
Sawa.
Umeelewa baba?
Nakuelewa mwanangu.
Mimi sio mtu wa kulizika na mali za babangu, lazima nifanye kazi.
Sawa sawa.
Ila nakushukuru sana mzee wangu.
Wewe ni mwanangu pekee kipenzi.
Ndio, ndio.
Na nazungumza swala hili kutoka moyoni mwangu.
Ndio, ndio.
Sawa.
Naelewa baba. Mimi nashukuru.
Haya, asante.
Ngoja nikuache uendelee kusoma hivyo vitabu vyako.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Diva mami. Diva. Diva mami.
Yes, ma'am.
Naomba kanichukulie simu ndani. Naomba kanichukulie simu chumbani.
Moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wewe baba niue, niteketeze, unidekeze.
Halo.
Yes, hello.
Habari ndugu yangu.
Salama kabisa ndugu yangu. Habari?
Salama, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Habari za siku nyingi.
Leo yenyewe nimefanya kushangaa. Tumebadilishana namba tokea kwenye ile sherehe.
Kaka umekuwa kimya sana kaka.
Mimi au wewe?
Hata wewe pia, naona kimya kimekuwa kirefu hivyo ndugu yangu.
Sio kweli bana.
Umenipigia lini sasa?
Na ni kweli.
Hujanipigia kaka.
Lakini sema nahisi kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale ndio yanatutenganisha na kufanya tunakuwa busy, lakini yote na yote kikubwa uzima.
Ni kweli.
Unafurahi kwa sababu wewe ni mzima, mimi ni mzima, hicho ni kitu na jambo la kumshukuru Mungu sana.
Yeah. Hilo ndio kubwa kaka.
Ni kweli. Karibu sana.
Asante sana.
Wazazi nyumbani wanaendelea?
Nashukuru Mungu Bwana anaendelea vyema.
Ndio.
Mungu ni mwema, anazidi kutubariki kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kiafya sisi tuko sawa kaka.
Hata huko tunashukuru Mungu sisi wazima.
Ndio, mko poa wote.
Ndio.
Sasa bwana, samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Samahani sana kaka, nikaona bwana leo nimetulia katika ndugu zangu, nimetafakari hapa, nimeangalia nasema wewe niwapigie. Hizi namba zisikae kama pambo kwenye simu yangu.
Bila shaka ndugu, karibu sana.
Asante, asante. Ndugu yangu, nilikuwa na swala fulani hivi ambalo nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako. Ninachokijua ndugu yangu,
Ndio.
umesoma chuo.
Ni kweli kweli.
Na mimi pia nimesoma chuo.
Ni kweli nimeambiwa hizo ripoti na mzee.
Na Lakini pia licha ya yote tumesomea kitu kimoja.
Aliniambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo nimeona kama ninayo sababu ya kukutafuta, nikaangalia namna gani. Ndugu yangu, tangia nimemaliza chuo hadi leo niko nyumbani, sijapata.
Ina maana bado upo nyumbani, kwa sababu hii kesi sio ya kwako tu, hii kesi ni ya wengi sana, wanasema bado hawajapata kazi mpaka sasa. Hata mimi mwenyewe ndugu yangu, kusema kweli, nimekaa sana nyumbani, nimeendesha sana bodaboda, kazi ya delivery nimeifanya sana delivery.
Ndio.
Mpaka sasa sio kwamba nimepata kazi, ila kuna shughuli tu za hapa na pale, kuna mipango nataka nikamilishe. Nahisi at least akili itatulia.
Kwa hiyo unaniambia karibuni na wewe unaweza ukapata kazi, au mipango gani hiyo ambayo utaifanya ndugu yangu na wewe akili yako ikapoa?
Maana unajua,
Maana mimi sina mipango kabisa, nimekaa tu ndugu yangu.
Isikupe wasiwasi. Si unajua kila alichokuwa anakifanya mzazi wangu ndicho alichonisomesha.
Ndio.
Uzuri mmoja, wazazi wako pia na wao walikusomesha kitu ambacho wazazi walichukua ndugu zake walikuwa wanachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu, tunapita njia ile ile. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kuna baadhi ya mipango ya hapa na pale ikikaa sawa bana ndugu yangu, kwa kuwa sisi ni familia moja. Sasa itakuwa the same kuhakikisha tunapeana support. Kikubwa tumuombe Mungu.
Ndio.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu. Na tumaini naanza kulipata kwa sababu ikifikia hatua simu ya kwanza niliyoipiga nimekupigia wewe.
Karibu.
Na matumaini pia nimeyaona. Ndugu yangu pambana, mimi mwenyewe nakuombea sana.
Okay.
Inawezekana ukifanikisha wewe hata mimi pia utanikumbuka ndugu yako.
Yeah.
Na nipo tu ndugu yako, nipo tu. Yaani nimepata elimu kubwa lakini elimu yenyewe hakuna kinachonisaidia. Kwa hiyo naomba ndugu yangu ukifikia target nikumbuke na mimi.
Basi ondoa hofu ndugu yangu, tutaendelea kuwasiliana.
Nikumbuke sana kwa sababu nimekaa tu nyumbani.
Bwana, karibu sana nyumbani, kuna ofisi nimeifungua. Kama utapata nafasi kunitembelea, karibu sana.
Umefungua ofisi?
Kuna ofisi nimeifungua ila bado haijaanza rasmi. Ipo siku itakuwa kama surprise, utajua ni ofisi ya nini.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Hongera sana. Mungu akubariki sana.
Asante.
Tuko pamoja kama nilivyokuomba ndugu yangu.